Karibu ndugu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi Mswati Media, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe plus bell iliyoko juu ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo. Basi tunakuangazia taarifa mara baada ya mchezo wa Simba Sport Club na Esperance de Tunis ambao ulimalizika kwa sare ya magoli 2-2, ambapo first half Simba Sport Club waliweza kuongoza mchezo huo kwa magoli 2 na kipindi cha kwanza kikitamatika Simba Sport Club akitangulia kifua mbele kwa magoli 2-0 dhidi ya Esperance de Tunis. Hivyo baada ya full time mpira kumalizika second half, Esperance de Tunis walirudi na kuanza kufanya comeback na mwishowe wakasawazisha magoli yote mawili ambayo yalikuwa yamefungwa na Simba Sport Club. Basi baada ya mpira huo kumalizika dakika ya 90, kipenga cha mwamuzi kilitamatisha mchezo huo wa Simba na Esperance de Tunis na kuisha kwa 2-2, scoreboard ikisomeka hivyo. Mashabiki walighadhabika na kuchukizwa na hiyo hali, hivyo walimvaa mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu na kumshutumu kwamba yeye ameshindwa kuiongoza klabu hiyo na hivyo wanahitaji ajiudhuru. Hivyo Murtaza Mangungu aliweza kuondolewa na polisi, na polisi ndio waliozuia huo mshike mshike ambaye ulitokea baada ya mchezo huo wa mpira kumalizika. Hivyo Simba Sport Club wamelaani kitendo hicho cha mashabiki kumvamia kiongozi huyo ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo na Murtaza Mangungu ameweza kulaani na kusema kwamba siasa hiyo inayotumika ni mbaya, na kwa nini ni yeye kipindi ambacho timu inapata matokeo mabovu, na vipi kuhusiana na viongozi wengine, mbona anaguswa yeye, kila tukio baya anatajwa yeye, kitu ambacho ni kweli kimeshika headline kwenye vyombo mbalimbali na vyombo mbalimbali vya kimichezo, na pia klabu ya Young Africans imeweza kulaani vitendo hivyo vya mashabiki. Ilishika hisia kali sana za mashabiki kutaka kumpiga kiongozi huyo. Sasa ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi ili uweze kujua ni nini ambacho kilifuata mara baada ya mwenyekiti huyo wa Simba Sport Club kutaka kushambuliwa baada ya mechi hiyo ya Simba vs Esperance de Tunis ambayo ilimalizika kwa sare ya 2-2. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe.